Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Hii inaitwa siku yangu na watu wangu wapendwa ambao wamefika DDF Herbal Clinic, na ukweli nimekuwa na baadhi ya marafiki ambao ni wa faida sana kwenye maisha yangu. Niko na mdogo wangu, mimi namuitaga mdogo wangu wa faida, mpambanaji lana, moto na nusu. Anaitwa Whitney. Whitney yeye tumefahamiana ni kitambo kidogo, lakini kupitia bidhaa ambazo ninafanya kazi, kuna ambazo zimemsaidia, lakini pia kupitia kazi zake anazofanya, watoto wangu wamefaidi sana kutoka kwake, haswa chakula. Huyu namuita mfadhili. Kwa nini leo nazungumza naye? Nazungumza na Whitney kwa sababu ametumia product zetu ambazo zimefanya wonders kwake yeye pamoja na marafiki zake waliomzunguka, na zaidi amegusa wanaume. Tuna kitu kimoja kiko hapa. Huu ni mchanganyiko ambao unatoka nchini China, na hii wanaita chai dawa. Hii chai dawa itumie baba, utanielewa zaidi, lakini pia itumie mwanamke, mwanamke ambaye homoni zako zimevurugika. Unakunywa kikombe kimoja tu kinaitwa Strong Chai Dawa. Atatuambia wiki zaidi. Mimi nampenda kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiongelea, wakisoma sana vitabu, lakini wakiwa wanaongelea sana mambo ya hebo na miti shamba. Ujue jinsi ya kuchanganya utaupenda. Witi, mambo.
Safi.
Sasa ulivyo mdogo hivi na mambo mengi unayofanya, huwa unalala saa ngapi?
Saa 5.
Usiku? Hapo umri wako ni mdogo kuliko wangu, lakini kuna wakati mwingine unatamani miaka irudi nyuma, ujipange tena zaidi.
Ni kweli, nahisi niko nje ya muda.
Okay, hebu majina yako kamili vizuri, kuna watu ambao hawakufahamu. Alafu kidogo gusia unachofanya. Unafanya vitu vingi, lakini gusia angalau kidogo.
Mimi naitwa Witness John Major. Ni mkurugenzi mtendaji wa Bushmilk House. Ni mfugaji. Nimeolewa.
Na hiyo pia ni kazi ujue.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunashughulika na masuala ya kuuza maziwa fresh ambayo hayajawekewa chochote. Tunauza yogurt, tunauza mtindi wa kawaida,
Okay. Unajua niliwahi kukwambia mimi nimezaliwa kwenye familia ya umaskini kidogo. Hata sio kidogo sana, kwa sababu kama niliweza kujisomesha mwenyewe kuanzia class 4, darasa la 4, ni parefu ujue. Kwa hiyo familia yetu ni familia ambayo haikuwa na uwezo. Kwa hiyo mara nyingi nasema kwa sababu nimezaliwa kwenye familia ya umaskini, mamangu hakunilea na maziwa. Maziwa nimekuja kuyaona nimeshakuwa mkubwa. Kwa hiyo maziwa yakanishinda kabisa kunywa. Sinywi maziwa, silagi pizza. Pizza nimekuja kuijua tu nimeshakuwa mkubwa. Kwa hiyo nikaona ni kama mayai mabichi. Kwa hiyo ikanishinda pia. Nakumbuka wakati unaanza kuniletea maziwa kwenye kituo cha watoto, uliniambia maziwa yangu ni mazuri, hata kama huwezi kunywa maziwa utakunywa. Lakini bado yalinishinda. Kilichokuja kukula nikakiweza ile yogurt bwana. Ile yogurt ninaipenda mno. Kwenye friji yangu haikauki. Kwa hiyo ni yogurt ambayo pia inasaidia non-fat, mtu ambaye hapendi kunenepa, kuna ile unatengeneza ambayo inamsaidia anashiba, lakini haiongezi chochote zaidi ya kwamba ina vitamin tu peke yake kwenye mwili wake. Kwa hiyo ni hilo tu nimetaka kuongezea hapo kupitia ile kazi yako ya mang'ombe ng'ombe.
Karibu sana.
Una ng'ombe wangapi?
Karibu sana. Nina ng'ombe 15.
Wa kisasa?
Ndio.
Hello? Umeajiri vijana wangapi?
Nina vijana kama 8.
Na mimi swala zima la usafi kwako ndo linalofanya hata naweza kula ile yogurt yako. Na leo tuko hapa tunazungumza. Mimi na wewe tumekuwa tukisoma sana vitabu. Mpaka nikafika mahali nikakwambia wewe unafaa uwe daktari. Una vitabu gani na vitabu gani ambavyo unapenda kusoma sana? Kwa sababu mimi napenda kusoma vitabu ambavyo vina chakula, mboga na dawa za asili.
Mimi kwanza kuna kitabu kinaitwa Turejee Edeni.
Turejee Edeni.
Ndio.
Herbs. Hey.
Yes. Yaani unajitibu kwa kupitia mimea, mizizi na matunda.
Yeah.
Na naturally miili yetu imetengenezwa kujitengeneza yenyewe. Yaani hakuna mtu anatakiwa auguse mwili. Tukifuatilia hata Wamasai hawajui hata Panadol ni nini. Kwa hiyo kinachokuja kwetu ni sisi tuwe na akili timamu ya kujua tulivyopewa vyote na Mungu vilikuwa na mamlaka. Kwanza alianza kwa yani katika mji aliweka matunda, miti, wakaweka wanyama hivyo kama ng'ombe, wakaweka asali, manake alijua tutajitibia mule mule, hakutupatia famasi.
Yeah, ni kweli.
Sasa sisi kufuatana na vile watu wanakuwa na mapokeo ya mambo ya watu wa nje, tunakuja kuona kwamba hii mimea ni uchawi, ni kama tunatakiwa tutumie vitu vya famasi. Ndio maana kwa watu wengine kama Wamasai wameweza kuwin. Kwa sababu ukinywa Panadol hutatibu, umetuliza. Utakaa muda utaiomba tena hiyo Panadol.
Dawa tena.
Lakini wale walikuwa wanaweza kujitibia kabisa, anachukua labda mzizi, anachanganya na asali, analamba, kesho atakunywa maziwa, yatakayobaki watagandisha, mtoto sijui ana shida gani atanyonya pale kwenye ng'ombe hivyo. Kwa hiyo tunakuja tunaona tumesoma, lakini tunaacha vile vitu ambavyo tumekabidhiwa mikononi mwetu na Mungu.
Tunatoka kwenye yale maisha yetu ya analog, tumehamia sana kwenye digitali.
Ndio.
Na ukiangalia wito, unajua kuna kitu watu wanasema mwanaume hana nguvu za kiume. Hakuna dawa. Hakuna dawa ya nguvu za kiume. Mimi napenda sana kusema hivyo. Dawa ya nguvu za kiume ni mimea.
Mimi ninachojua hakuna mtu asiye na nguvu za kiume.
Kila mtu anazo.
Ila mfumo wa maisha ndo umetuulia huo mfumo wa nguvu za kiume.
Ndio umekwenda kuua kabisa. Ngoja nikuulize, hakuna nguvu za, wengi wanasema hakuna nguvu za kiume. Nguvu za kike?
Hazipo pia.
Lakini wanawake wengi hawajui kama hatuna.
Wanawake sisi ni receivers.
Tunapokea.
Yaani tunapokea sawa sawa, lakini ni watu wengi pia sio wanawake kwa mfumo.
Yeah. Kabisa. Unajua kuna hizi hebo ambazo ni kidonge. Kidonge kile kimetengenezwa ni urembo. Na ule urembo unapoenda kuingia kwenye vagina yako, unaenda kuondoa shida yoyote iliyoko mle ndani. Kwa hiyo ule urembo ukiingia mle, unatoa kama kulikuwa na PID, inaondoa, unabaki na urembo wako. Kwa hiyo kuna wanawake wengi sana ambao tunapokea simu, anakwambia sina ule ute wangu wa asili, lakini pia nimepoteza hamu ya tendo la ndoa, nikifanya tendo la ndoa ninapata maumivu, nikifanya tendo la ndoa wakati mwingine nina bleed. Ndio huo sasa umetoka kwenye yule wanaume wanasema nguvu za kiume. Hicho kiko kwetu. Kwa hiyo kwetu kuna makorokoro mengi sana ambayo yanazidi hata kwa upande wa mwanaume. Witi, ukiangalia umesema Wamasai, lakini njoo kaangalie jamii ya Wakuria. Mkuria ambaye anaishi kule kijijini, hakuna Mkuria anaweza kuambia ana nguvu ya kiume. Wale watu wanakula vitu vya asubuhi, anapiga ugali, ugali na maziwa, ugali na dagaa, ugali na mboga mboga, hawezi kuugua hovyo.
Natural makande.
Lakini njoo mjini, mboga 7 asubuhi, hiyo ni breakfast. Kenda mchana, mchana kuna mboga zimejaa pale zina mafuta yote, yani zimewekwa vidambu dambu za kutosha. Ile ni sumu, lakini watu hawajui.
Hawajui.
Kupitia wewe tumekuwa tukifanya mengi. Kuna kitu kinaitwa Simos Mwani. Wewe Simos Mwani unaifanya nini?
Kwanza sisi kwenye product zetu za yogurt, yogurt yetu ni probiotics, ni kinyume cha antibiotics. Ile tunaitengeneza kwa cultures ambazo zina wale wadudu vimea safi ambao ni wadudu ambao wakiingia tumboni mwako wanagongesha wale wabaya, wanabaki wenyewe kuwa kumiliki ile empire ya utumbo wako.
Wabaya. Yeah.
Kwa hiyo sisi kitu ambacho tumeongeza pia kwenye ile yogurt yetu tumeiwekea sea moss. Kwa hiyo utapata zile nutrients 99 zaidi na utapata hao probiotics. Kwa hiyo unakuwa na ile mtoto hata kama hali ukimpatia tu ile mwache,
Anakula vizuri na akili zinarudi.
anakuwa unene. Wanasema kuna watu wengine wana Taka watoto wanene.
Tamani watoto wao mabonge.
Mtoto mnene akiitwa hawezi kugeuka, hawezi kunini, anahisi ni sifa. Lakini tunataka mtoto ambaye mdogo ana akili, yani akishika na catch up.
Awe vizuri. Sure.
Au ukimwambia hivi anaweza mkajibishana, yani mkawa na ile one to one conversation.
Mm.
Hiyo ndo nafikiri tunatengeneza watoto wa staili hiyo.
Mm.
Pia atakuwa na ngozi nzuri, atakuwa na kinga ya mwili ya kutosha. Sio siku 3 siku 4 mtu kwa hospitali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile mchanganyiko wa yale maziwa na ule mwani unamfanya mtoto, hata mtu mzima, hata wa baba, maelekezo yao yanakaa sawa.
Mm. Mm.
Kwa sababu kwanza utumbo wake unakuwa msafi.
Mhm.
Like, akitaka kula kitu manake lazima atoe.
Mhm.
Chote atatoa.
Kabisa, kabisa.
Kwa sababu hapa kuna mtindi na mwani.
Mhm.
Kwa hiyo anakuwa habakizi sumu ambayo, yani mtu anaweza kama amekula sana lakini choo anachokitoa ni kidogo.
Yeah. Ni kidogo.
Kwa hiyo kinachobaki pia kinajiri, kinaanza kuchujwa tena kama kurudiwa.
Hajiulizi. Hajiulizi kile kingine kimeenda wapi.
Kwa hiyo hatuna hiyo kesi. Kwa hiyo akishakula, amekunywa mtindi, chooni ni lazima utaenda.
Yeah, ni kweli. Lakini pia umeona wazee.
Ndio.
Wazee wengi ambao tumewahudumia na Simos Mwani, kiukweli kuna kitu cha ajabu kinatokea kwao ambacho hata mimi najiuliza kwenye hizi herbs kuna nini? Yaani mzee alikuwa hawezi kabisa kutembea, lakini anatembea, anaweza kwenda kujisaidia mwenyewe. Yaani hao ni wale ambao wanakuja. Lakini kuna daktari mmoja ambaye ni dada anafanya huduma za hospitali, anafanya kwenye hospitali kubwa tu hapa Tanzania. Aliniambia, Flora, kilichotokea kwa mkwe wangu hata nikuhadithia siwezi, sidhani kama utaelewa, kwa sababu tunapenda sana kwenda na mifano. Nimemkumbuka, wacha tumpigie tumsikilize.
Lakini leo nafurahi kukutana na wewe, tumezungumza na hili liliathiri chochote kwenye kanisa lenu la Neema?
Ni dada ambaye kwanza ni mbishi, ni mbishi sana. Kwa hiyo mimi
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Kanisa
okay, tumemkosa, tutaendelea kumtafuta.
Tafadhali jaribu.
Aliniambia hivi, Flora, mama mkwe wangu alikuwa hawezi kusimama tena na alikuwa ni wa kujisaidia hapo hapo. Nimefua sana uchafu, nimejitolea kwake kwa sababu alikuwa ananipenda. Yaani mama mkwe wangu ameanza kunipenda yeye kabla ya mtoto wake, na hata nikigombana na mume wangu ni mimi nikimshtakia yeye, ugomvi unaisha haraka sana, tofauti na mama mkwe mwingine yeyote. Kwa hiyo nimejitolea kumhudumia kama mamangu mzazi. Kwa hiyo alikuwa tayari amefika mahali akasema kwamba sasa nitamhudumia tu mpaka siku yake ya mwisho ifike, sina ujanja. Kwa hiyo nilipokutana naye nikampa mwani kilo 5. Akanambia ngoja nikamjaribu. Sasa yule mama alishapelekwa India kwa sababu ni mama ambaye amezaa watoto wenye uwezo. Ashaenda India, ameenda South Korea, ameenda Nairobi, hakuna mahali ambako hajatibiwa, na ni mama ambaye umri wake una miaka 68 tu, bado sio mzee.
Mdogo.
Kwa hiyo amepata ule mwani, akapata Miracle chai yetu, akapata hii chai dawa. Anakwambia mama anaamka anaenda chooni, anatembea, anasema dawa anayo mkwe wangu, nyie hamjui wote. Kwa hiyo amemleta hapa kwenye mazoezi. Yule mama ni mjuaji. Anakwambia, unaniambia kini kizuri, mwenga wangu ameelewa. Kwa hiyo unajua amemwamini.
Ana imani naye.
Yaani amemwamini. Kwa hiyo kuna wanawake au kuna kina mama ambao wanajua jinsi ya kuishi na wenga wao. Lakini kuna mama wengine hawajui jinsi ya kuishi na wenga wao. Hajui kwamba mimi ni wa kike, ni amenizaa, lakini mimi naenda kuishi na mama mwingine.
Mimi pia ni
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya
So utakuwa baadhi ya vitu
Pate kwenye
nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri wenye afya.
Yes. Kosa lako
Nifo Products, tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Na kwenye darasa wao walipo
Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu.
Sijaenda Barua isiyokuwa changanya na
Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu.
Ndio.
Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Nikisema kosa lako ni nini, Basi utasoma